Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika wasaa huu ambao tunaelezana kuhusiana na tukio zima hili la Isra na Miiraj kimukhtasari na kiufupi. Tumeanza utangulizi katika kipindi kilichopita, na hivi sasa hebu tuangalie zile kauli za wanazuoni katika kufafanua tukio hili limetokezea lini. Kuna kauli nyingi sana, lakini tutachagua kauli kama nne hivi ambazo wamezitaja wanazuoni kuhusiana na tarehe ya tukio hili. Qila, imesemwa kana al-isra'u fi sanati allati akramahu Allahu fiha bin-nubuwah, kwamba hii Isra, kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Miiraj, ilikuwa katika ule mwaka ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliopewa utume, ndio mwaka ule ule aliyopelekwa katika Isra na Miiraj, na hii ameiteua Imam At-Tabari. Lakini kuna kauli nyingine kwamba kana baada al-mab'ath bi 5 sinin, kwamba ilikuwa baada ya utume kwa miaka 5 ndo akapelekwa, yani mwaka wa 5 baada ya utume ndipo alipopelekwa. Na hili amelitilia nguvu Imamu Nawawi na Imam Qurtubi. Lakini vile vile ikasemwa kwamba ni usiku wa mwezi 27 wa Rajab katika mwaka wa 10 wa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni katika kauli ambazo ni mashuhuri sana, na ndiyo ambayo wengi wetu tukiambiwa miraji basi inakuja mwezi 27 Rajabu hiyo. Hii ni katika kauli ambazo ni mashuhuri vile vile. Sasa kauli hizi zote tatu wanazuoni wamesema kidogo zina suali ambalo ni wajibu tujiulize. Na suala lenyewe ni kwamba Bibi Khadija radhiallahu anha alifariki katika mwezi wa Ramadhan sanata 10 minan nubuwa, mwaka wa 10 wa utume wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukaitwa ni mwaka wa huzuni kwa sababu hata ami yake amefariki katika mwaka huo. Wakanat wafatuha, na ilikuwa kufa kwake kabla an tufradha salawatu alkhams, kabla ya kufaradhishwa swala tano. Bibi Khadija amefariki kabla ya kufaradhishwa swala tano, kwa maana kabla ya hili tukio la Isra na Miiraj, kwa sababu huko alikokwenda Miiraj Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kuliko faradhishwa swala tano, na mwaka wa 10 alipofariki Bibi Khadija bado yeye hajaenda Miiraj. Kwa hiyo tunaona kwamba ile kusema kwamba katika mwaka aliopewa utume sio sahihi, katika mwaka ambao ni katika baada ya miaka 5 ya utume pia nayo sio sahihi. Lakini katika mwezi 27 Rajabu mwaka wa 10 wa utume pia nayo itakuwa sio sahihi, kwa sababu Bibi Khadija akafariki mwezi wa Ramadhani baada ya miezi miwili baada ya hapo, na kabla ilikuwa bado hajaenda Miraji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya yamekuja katika kitabu cha Ar-Rahiq Al-Makhtum cha mwanazuoni Al-Mubarakfuri. Na ikasemwa kwamba kabla ya hijra, kuhama Mtume sallam kutoka Maka kwenda Madina bi 16 shahran, kwa miezi 16, yani mwaka mmoja na miezi 4, yani katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 12 wa utume. Na zimesemwa kauli mbalimbali. Hii yote ituoneshe kwamba hakuna hasa ile kauli ambayo wamekubaliana wanazuoni kwamba tarehe fulani ndipo alipopelekwa miraji Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa tusiamini na tukayakinisha imani zetu kwamba miraji ni tarehe fulani na hakuna nyingine. Jambo hilo litakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa kwa kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, tunatakiwa tutukuze matukufu ya Allah. Kwa hiyo si vibaya mtu akafanya ibada mbalimbali katika Rajabu yote, asilenge siku maalum. Afanye ibada mbalimbali, afunge, asimame usiku, atoe sadaka, na afanye mambo mbalimbali ya kheri katika mwezi huu wa Rajab, ili kwamba tuutumie vizuri na ili tuchume yale mazuri ambayo yamo ndani yake. Sasa tunajifunza nini katika tukio hili adhim? Mafunzo ni mengi, ikiwemo utukufu wa ibada ya sala.
Sababu ibada zote utazikutia zimefaradhishwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ardhini, lakini ibada ya sala amefaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko mbinguni, amepelekwa Miiraj. Hii tuoneshe utukufu wa sala ndugu zangu, tuihifadhi na tuitunze sala, kwa sababu sala imefaradhishwa mbinguni kabisa, amekwenda kupewa Mtume sallam mbinguni kutokana na utukufu wake. Lakini hii pia vile vile katika mafunzo tunajifunza kwamba kila baada ya dhiki kuna faraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata dhiki sana, hasa baada ya kufariki mkewe Bibi Khadija, kufariki ami yake ambao hawa walikuwa wakimtetea katika dawa yake. Lakini baada ya kwenda Taif na kupigwa mawe na kurudi, sasa alipata mitihani mbalimbali pale Maka. Sasa Allah tabaraka wa taala akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam hii safari kama iwe ni maliwazo kutokana na yale ambayo aliyokuwa ameyapitia. Na taban baada ya kurudi akawaeleza Makuresh, lakini wakakanusha habari ile. Lakini Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu yeye akaamini pamoja na wale walioamini, na yeye akawa ni wa mwanzo, na ndiyo sababu ya kuitwa Abu Bakr As-Siddiq, kwamba Abu Bakr ni mwingi wa kusidikisha habari zinazotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile katika mafunzo tunayoyapata ni kwamba ukakamavu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ushujaa wake katika kusubiri mitihani mbalimbali. Na sisi tunatakiwa tuwe wakakamavu tunapopata mitihani, hasa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, tuwe wastahamilivu, tujue kwamba faraja ipo karibu. Lakini vile vile tunatakiwa kwamba tusitangulize akili zetu, kwa sababu laiti ingelitokezea hii leo mathalan kwamba unaambiwa kwamba Mtume wa Allah ametoka usiku huu amekwenda kuswali katika Baitul Maqdis, alafu akapelekwa mbinguni akarejeshwa, na ukaelezwa mambo mbalimbali mengi yaliyofanywa ambayo labda yanaweza kufanyika katika kipindi cha wiki nzima au zaidi ya hapo au chini ya hapo, na ukaambiwa kwamba haya yamefanyika katika usiku mmoja. Sasa hapo hebu pima, je, akili yako itaweza kukubali? Sasa hebu tuirudishe hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa unatanguliza zaidi akili yako, maanake utasema hili haliwezekani. Lakini kama zaidi unatanguliza Qur'ani, unatanguliza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba dalili za dini unaziweka mbele kuliko akili yako, basi pale ndipo ambapo utapoweza kufanikiwa. Lakini ukiwa unatanguliza akili yako zaidi kuliko dalili za dini, basi hapo itakuwa ni katika hasara hiyo, na itakuwa ni katika lile kundi la wale waliopotea, wanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki na atupe ilmu yenye manfaa na atupe amal ambazo zitaweza kukubaliwa. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.